Mama, huyu mwanao kapigwa tena na ndio maana nimekuita. Ana siku mbili toka apigwe na mume wake. Mume wake hapa hajakanyaga na wala sijamuona hata sura yake. Kama unavyomuona mwanao alipopigwa.
Yaani hivi vitu vinavyoniumiza kwenye nafsi. Naumia mjue nyie watoto. Sijui mnanielewa? We mtoto unaniumiza wewe, ungejua uchungu nilioupata kwa wewe, usingekosa kunisikiliza. Wewe unakumbuka huyu tumekaa naye vikao vingapi? Tumekaa naye vikao vingi tu huyu. Achana na habari za kuolewa. Soma. Hataki. Anatujibu ovyo ovyo tu, anafanya anavyotaka yeye na huyo mfuta bangi wake. Leo hii amekuja kupasuliwa, hiki sikavuna alichokitaka hiki. Kavuna alichopanda huyu. Yaani wewe usije ukaniambia tena habari za huyu.
Lakini mama, huyu ni mwanao. Eh? Huyu ni mwanao.
Sitaki kabisa. Yeye akijisikia kukaa kwa huyo bwanake akae. Kama atarudi wewe na yeye mtamalizana. Mimi msinihusishe, sitaki kusikia kabisa habari za huyu mbwa huyu. Naona ananichosha. Huyu amejizaa mwenyewe na maamuzi yote anaye mwenyewe. Mtoto asionisikia wa kazi gani? Mtoto asiyomsikia mzazi wa kazi gani? Mwisho ataenda kumwambia wewe mvuta bangi wake, mimi nisinge kukataa wewe kwa sababu ya mama yangu. Huoni kama mimi nitapata madhara kupitia huyu? Mwanangu, nakupenda sana. Naomba usinihusishe na habari za huyu. Tena usinihusishe kabisa. Utajua wewe kaka yake. Mimi sitaki hata kusikia. Kesha nitibwa nisije nikasema maneno mengi. Huyu akaja kupata madhara bure. Sitaki hata kuona.
We Mayasa, Mayasa, we Maya.
Wewe umeona unavyomkera mama yako? Yaani ukiona mpaka mzazi kakuchoka ujue kweli kachoka. Mdogo wangu, tumekusisitiza soma. Haya mapenzi yapo, baadaye utayakuta. Lakini hujataka shule, hujataka kufanya kitu chochote. Unataka kuolewa. Kuna vitu vingine vitakuja kukuletea madhara baadaye. Sasa nataka nikuulize swali moja. Unanisikia? Unataka kurudi kwa mume wako au utabaki hapa nikutafutie kitu cha kufanya?
Mimi bado nampenda mume wangu.
Wewe mpumbavu nini wewe? Wewe tunakaa hapa tunazungumza na kutetea kwa mama, bado unampenda mume wako? Yaani tunakaa hapa tusuluhishe, siku ya pili umepigwa bado unatamani tena urudi kwa mume wako. Una akili wewe? Nakuuliza, una akili? Wewe bado mtoto mdogo lakini una mambo ya kishenzi ya kipumbavu. Angalia hiyo ndoa yako. Wewe jione hujakuwa.
Ukutaka kusikia sasa yamekukuta. Oh Mayasa, we Mayasa dada, Mayasa, ukutaka kusikia sasa yamekukuta ya dunia.
We baba. We baba unanitafuta wewe.
Mpaka sasa hivi bado sijakuelewa.
Unielewi kama mkwe wako au unielewi vipi?
Najua kama wewe ni mama mkwe wangu, lakini sijui ni nini unamaanisha.
Wewe unanitafuta. Maana mambo unanifanyia siyapendi. Hivi yule mtoto unamuona kama ngoma yule? Unapiga tu unapojisikia kupiga unapiga asubuhi, mchana, jioni. Basi unapiga tu.
Samahani sana Bimdashi. Kwa ninavyojua mimi, mtu unapomwozesha mamlaka yanakuwa kwa mumewe. Akinikosea mimi ni lazima nimpige.
Wapi walikoandika ukioa lazima upige? Hey, asubuhi unapiga, mchana unapiga. Kwa hiyo kwa vile umemuoa basi ukitaka kumchuna ngozi, ukitaka kumchinja, ukitaka kumfanyaje, ruhusa kwa sababu umeoa.
Kwa ninavyojua mimi, binadamu huwa hawaliwi. Siwezi kumkula mimi mwanao. Sikiliza nikwambie. Yule ni binti yako. Utakuwa na mamlaka naye endapo atakuwa kwake. Kwa sasa yupo kwangu, mamlaka ninayo mimi.
Sasa baba wewe mimi nitakukomesha, utaona.
Dunia inafunza, dunia inalea, dunia, dunia, oh Mayasa, badilika.
Odi. Odi.
Karibu.
Habari yako?
Salama.
Nimemfuata mke wangu.
Hayupo hapa.
Ni siku 3 sasa toka alivyotoka nyumbani, na ninapata taarifa tu kuwa yuko hapa.
Hapa ni kwao. Kwa hiyo akipata matatizo hakuna sehemu nyingine ya kukimbilia zaidi ya hapa.
Sijawahi kukutana na kaka mjinga duniani, ila wewe ni namba moja. Yule ni mke wangu mimi. Unapata wapi mamlaka kukaa naye hapa?
Hata mimi sijawahi kukutana na mwanaume mpumbavu kama wewe. Kwa sababu mwanaume kamili aliyekamilika na kujiita kweli mwanaume hawezi kumpiga mwanamke wake kama koma. Wewe sio mwanaume sahihi kwa mdogo wangu.
Wewe ni kaka tu na nyie ni wazazi tu. Mimi ni mumewe. Mmeniozesha mimi, mamlaka yote kuhusu yeye ninayo mimi, sio nyie.
Hata ninavyozungumza na wewe nahisi naongea na mtu ambaye hana akili timamu. Sasa labda nikwambie jambo moja. Ile mimi ni damu yangu na yule mimi ni ndugu yangu. Kwa hiyo nimeona nikae na mdogo wangu hapa na hatorudi tena nyumbani kwako. Na kwa taarifa yako tu, sasa hivi mdogo wangu nimemtafutia kazi. Yupo mgawani na dada yake. Kwa hiyo ndoa basi. Kama unahitaji mahari yako, kama unahitaji chochote ulicholeta hapa, utapewa. Na hisi mdogo wangu alikurupuka tu kuolewa, lakini sasa hivi amejirudi.
Sawa, nitajua mimi nini cha kufanya.
We Mayasa, Mayasa, we Mayasa,
Umeivaa muda mrefu, si umenielewa? Mateso ulikuwa ukipitia huko. Mume wako alijua kukutesa sana.
Habari yako?
Nzuri, nikusaidie nini?
Unajikuta nani kukaa na mke wa mtu mpaka sasa hivi hapa?
Hivi wewe unaijua thamani ya mke wewe?
Look your mouth when you talk with me. Huyo ni mke wangu mimi, nina mamlaka naye.
Kwa hiyo kama ni mke wako ndio umemgeuza kama ni sehemu ya mazoezi kwenye mwili wake, si ndio?
Sitaki kuongea sana. Nyanyua kwato zako twende nyumbani.
Mi siendi.
Nisikilize nikwambie. Kukaa kwako huko Kenya ndio kusikufanya ukawa na mabavu ya kumtawala kila mtu ambaye unamuona. Sawa? Kashasema aendi, kwa naomba umwache mdogo wangu, usinitesee mdogo wangu tafadhali. Unatakiwa kujua hapa, hapa ni kwenye biashara yangu. Kwa hizo fujo ambazo unataka kuniletea mimi sizihitaji.
Laiti ungekuwa unajua thamani ya biashara yako, usingekaa na mke wa mtu hapa.
Mi sitaki kwenda dada, mi sitaki kwenda. Mi sitaki kuondoka dada. Bwana dada, mi sitaki kwenda. Dada, mi sitaki kwenda mwenzio. Dada, mi sitaki kwenda mwenzio.
ukutaka kusikia sasa yamekukuta. Oh Mayasa, we Mayasa dada, Mayasa, ukutaka kusikia sasa yamekukuta. Ya dunia ni mengi, muda ni mchache. Oh, dunia inafunza, dunia inalea, dunia, dunia, oh Mayasa, badilika. We Mayasa, Mayasa, we Mayasa, ukutaka kusikia sasa yamekukuta. Oh Mayasa, we Mayasa dada, Mayasa, ukutaka kusikia sasa yamekukuta. Ya dunia ni mengi, muda ni mchache. Oh, dunia inafunza, dunia inalea, dunia, dunia, oh Mayasa, badilika.
Sasa nisikilize vizuri. Hiki ninachokizungumza hapa sitaki tena kukirudia. Endapo utanyanyua kwato zako kutoka hapa, nitakuja kuchemsha supu.
We Mayasa, Mayasa, we Mayasa, ukutaka kusikia sasa yamekukuta. Oh Mayasa, we Mayasa dada, Mayasa, ukutaka kusikia sasa yamekukuta. Ya dunia ni mengi, muda ni mchache. Oh, dunia inafunza, dunia inalea, dunia, dunia. Oh Mayasa, badilika. Mayasa, we Mayasa, ukutaka kusikia sasa yamekukuta. Oh Mayasa, we Mayasa dada, Mayasa, ukutaka kusikia sasa yamekukuta. Ya dunia ni mengi, muda ni mchache. Oh, dunia inafunza, dunia inalea, dunia, dunia. Oh Mayasa, badilika.